Wanakuheshimu kama maaskofu, maarchbishop wote walikuwa hapo, na huyo jamani alikuwa anaongoza mkutano, huyo Masai huyo huyo ndiye alikuwa anaongoza mkutano. Mungu anaweza kutoa chini na akakuweka juu. Inua imani yako leo. Nilikwambia jamani alinifanya nianze kuhubiri. Nilijiuliza mimi nimesoma mpaka form 4. Huyu ajenda hata standard 1 ni nini? Nasubiria nini? Huyo ndiye alinifanya nianze kuhubiri. Siku moja aliniambia, sasa wewe si umesoma? Mimi sijasoma. Hivyo tu, na ana kanisa kubwa kuliko vile unafikiria. Hivyo hivyo Mungu atakutoa chini kama anatoa watu walikuwa walinzi wa kulinda na kuuza dawa hizi wanauzanga wa Masai, na leo ni mhubiri wa kimataifa. Kuna mtu wako chini ya sauti yangu dakika hii, ninatangaza Baba na kuinua, Baba na kuinua, Baba na kuinua. Chochote ambacho kilikuwa kimetengenezwa kinyume na wewe, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, akianze kuondoka, kianze kuondoka, kianze kuondoka, akianze kuondoka, kianze kuondoka, akianze kuondoka, kianze kuondoka. Mipango iliyopangwa kinyume na wewe, sauti kidogo, mipango, mipango, mipango yote hapa imepangwa kinyume na wewe, naisambaratisha, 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 naisambaratisha. Nisikize mpendwa, unaweza inuka kutoka chini na ukaenda juu. Kuna mtu ni Mijikenda anaweza inuka, kuna mtu ni Mkamba anaweza inuka, kuna mtu ni Mkikuyu anaweza inuka. Nimekuja nikwambie, usisimamie hapo kwa wazazi wako, unaweza pita, unaweza enda. Yeyote aliye chini ya haya mafuta, maisha yake yanabadilika, maisha yake yanabadilika, maisha yake yanabadilika. Nimekuja nikwambie, hapo ulipo sio kwako, bado Mungu hajamaliza na wewe. Watu wakikuona wanaona ni kama ndio mwisho, bado Mungu anakutengeneza. Nasema bado anakutengeneza. I feel like preaching now. Nasema bado anakutengeneza, anatengeneza mtu. Wakati watu wanaona ndio mwisho wako, kumbe ndio Bwana anatengeneza. Anatengeneza mwimbaji, anatengeneza mhubiri, anatengeneza lawyer, anatengeneza mwanasiasa mmoja, anatengeneza mbunge mmoja. Nasema Baba anatengeneza mtu hapa, anatengeneza mtu hapa. Walikuwa wanafikiri ya kwamba ndio mwisho wa wana wa Israeli, maana mtu leo, usikubali kuzuiliwa. Hautazuiliwa na mganga wala mchawi. Nasema uzuiliki. Wanapanga kukuzuia, lakini wewe hauzuiliki. Wanakupiga vita kila mara, huduma yako itainuka bado, huduma yako itainuka bado. Nasema kuinuka ni lazima. Walisema hujui kuomba, hawajui kuna nabii anainukia hapo, hawajui kuna mhubiri anainukia hapo. Walisema hujui kusoma Biblia, kumbe Mungu anakuinua. Nasema Mungu anakuinua. Mungu akatumia stamara, alitumia stamara, anaitwa Musa, akatoa wana wa Israeli Misri. Mungu atakutumia ya kwamba uinue familia ya kwenu. Ninazungumza na moto, ninazungumza na watu wanaenda kuleta mabadiliko, mabadiliko kwa nyumba ya kwenu, mabadiliko kwa ndoa yako. Wewe ndio utaleta mabadiliko na katika hiyo familia. Ninazungumza na watu wanaojielewa. Nasema Baba amenituma nikwambia kwamba wewe ndio utaleta hayo mabadiliko, hata kama hujasoma, wewe ndio ambaye utaleta mabadiliko. Ninasema ni wewe, ni wewe Mungu anataka, ni wewe Mungu atainua, ni wewe Mungu atapanua. Jehova amenituma nikwambie, anainua mtu, anainua mtu hapa, anainua mtu aliyedharauliwa. Wewe utaondoa aibu, aibu ya familia ya kwenu, aibu ya kwenu. Hakuna watu sahihi wanapokea upako wa kuondoa aibu, upako wa kuondoa aibu. Aibu ya mama yako inaondolewa. Pokea upako wa kimataifa, nasema kimataifa, aibu ya kwenu inaondolewa. Aibu ya mama yako, narudia, inaondolewa. Hakuolewa.
Hakulipiwa mahari kwako ni tofauti. Aibu inaondolewa, aibu inaondolewa, aibu inaondolewa, aibu inaondolewa. Kuna watu wanapokea upako dakika ndio hii, watu wanapokea upako wakiwa kwenye viji vyao, watu wanapokea upako. Neema imeshuka, neema imeshuka, neema imeshuka. Kuna watu wanainuliwa, neema imeshuka, hautaziliwa. Neema imeshuka. Neema imeshuka, neema imeshuka. Watu wanapokea upako, watu wanapokea neema. Hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa. Manabii wanainuliwa kwa nyumba, hiyo hiyo inaachiliwa. Manabii wanainuliwa kwa nyumba. Ipokee neema ikusaidie, ipokee neema ikusaidie. Hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa. Hii nyumba anainuliwa majeshi, wanainuliwa majeshi, wanainuliwa majeshi, wanainuliwa majeshi. Hizo vita wazazi wako walipigana vinafika mwisho. Hizo vita mama yako walipigana zinafika mwisho. Vita za shamba zinafika mwisho. Anasema hizo vita, vita za ndoa zinafika mwisho. Nasema hizo vita zinafika mwisho. Nasema zinafika mwisho. Kuna neema inaachiliwa, ninaona neema inaachiliwa. Kuna watu wanafuta machozi, ndio hiyo, wanafuta machozi, machozi waliolia wanafutwa, wanafutwa. Walipokaa kuna waka moto, watu wanajawa na roho. Hiyo roho haipimiki. Roho Bwana anashuka, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu, anatembelea watu. Watu wanabebwa na nguvu ya Bwana, wanabebwa na nguvu ya Bwana, wanabebwa na nguvu ya Bwana. Yes, yes, hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa. Walikuibia kipawa, hiyo kinaachiliwa. Waliibiwa vipawa, vipawa vinarudishwa. Haya vianze kurudishwa, vipawa vinarudishwa, vipawa vinarudishwa. Watu wanabebwa na nguvu ya Bwana, vipawa vinarudishwa, vipawa vinarudishwa, vipawa vinarudishwa. Kiachiliwe kipawa chako, hiyo kipawa ya uimbaji, hiyo kipawa ya unabii inaachiliwa, ndio hiyo inaachiliwa, ndio hiyo kinaachiliwa, ndio hiyo kinaachiliwa, ndio hiyo kinaachiliwa, ndio hiyo kinaachiliwa, ndio hiyo. Kuna watu 10 Jehova atawatembelea. Haya, neema ianze. Wa kwanza hapo ulipo, wa pili, neema, neema, hiyo hiyo neema, hiyo hiyo neema, watoto kwa watu wazima, hiyo hiyo inaachiliwa, hiyo hiyo inaachiliwa. Jesus, walikuzuia watatu wako wapi? Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Mlipuko si wa kawaida, rabashakataya, neema inaachiliwa leo. Mipango ya wachawi inasambaratishwa, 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 inasambaratishwa. Uweza wa chungu unaachiliwa. Watatu, Jehova, nikamatie huyo, nikamatie huyo, nikamatie huyo, nikamatie huyo, na waine pia, nikamatie huyo, nikamatie wote. Neema imeshuka. Yeah. Kumeharibika. Neema, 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 neema. Watu wanatembelewa, watu wanatembelewa, watu wanatembelewa. Pepa yeweke kwenye madhabahu. Neema, neema, neema. Watu wanatembelewa bila kipimo. Neema. Shakala baba baba baba. Rakatakatata. Reketerere. Rimasakataya. Yeketoa hizo viti. Kila mtu simama. Neema imeshuka. Mateso ya ukoo, mchawi wa ukoo wenu anapigwa. Mchawi anayepigana na hiyo familia. Huu si wakati wa kuniangalia. Inua mikono tufunga macho. Shakalabaganda, Shakalabaganda. Jesus, the Son of the living God, the creator of heavens and earth. Shakalababa. Hao fungeni hapa, sio michezo leo. Ninapigana na madhabahu, ninapigana na maroho za kichawi na kiganga, ninapigana na maroho za kichawi na kiganga, ninapigana na maroho za kichawi na kiganga. Inua mikono juu kabisa. Shalom, Mungu amenituma mwisho. Hiyo kilio inafika mwisho, hiyo kilio inafika mwisho. Inua mikono juu kabisa sasa, sema Bwana Yesu. Nimesema useme Bwana Yesu kwa nguvu, sema Bwana Yesu. Siku ya leo kila uchawi uliofanywa kwa maisha yangu, kwa anga yangu, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kwa nguvu sema leo ni mwisho. Sema tena leo ni katika jina la Yesu. Yoyote aliniendea kwa wachawi akatoa makafara kwa wachawi, kwa waganga, leo ni mwisho. Kila kafara zilizotolewa leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Anza kuomba. Sisikii watu wakiomba. Nimesema sisikii watu wakiomba. Paza sauti yako, omba, lilia Mungu. Ni nini kimekuwa kifanyika kwa maisha yako? Unaanza vitu haziendelei, unajaribu biashara inakataa. Leo narudisha mpaka zile vitu zilipoteaga, everything.